Hapa turudi tena, tunasema dini yetu ni dini ambayo kwamba ni shamil, si kutamka subhanallah, si kuswali peke yake, si kufunga peke yake, si kusoma Qur'ani peke yake. Dini yetu imekusanya kila khairi, majami'ul khairi, yani hakuna khairi utasikia isipokuwa iko katika Uislamu, katika uongozi, katika utawala, katika usafi, katika public health, sijui ni nani health, wote Uislamu ndio uko mbele. Ukitaka kufaulu, fuata mwongozo wa Kiislamu uliotoa. Utapata wapi mafunzo kama haya? Utapata wapi maneno ya nani? Ya United Nation, ya nani ambapo kwamba yatakwambia maneno ya mwongozo kama huu? Ukwambie kusuluhisha baina ya watu ni sadaka, ikwambie wewe kumsaidia mwenzako ambaye kwamba ahitaji kusaidiwa ni sadaka, ni thawabu. Ukwambie yani kubwa kubwa wao watakuhimiza, lakini hawakuambii kwa kuna khairi Mungu amekuwekea zaidi yake. Kwa hivyo watumitul adha anit tariqi sadaqa, mtu kuondoa udhia, na kuondoa udhia pia kutoweka udhia pia ni kuondoa udhia. Mtu kuweka taka barabarani, ni mimi nimeona taka, kuondoa zile taka ni sadaka kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thawabu. Na mimi kutoweka uchafu wangu barabarani ni sadaka, an-nadhafatu min al-iman. Tumesoma hadithi al-islamu an-nadhif fatanadhafu fa innahu la yadkhulu jannata illa an-nadhif. Uislamu ni dini ya usafi. Lakini leo la kusikitisha, jamii ambazo kwamba Uislamu ndio wingi ndio uchafu umekuwa mwingi. Jamii ambazo kwamba Uislamu ndio mwingi umekuwa mashimo ya jasana, umekuwa taka zitupwa ovyo ovyo. Lawama kwa serikali, lawama pia kwa wananchi. Serikali wakifanya jukumu lao, na sisi lazima tufanye letu. Wakitofanya lao, sisi letu lazima tuendelee kufanya. Tuseme serikali hafanyi, sisi tusifanye. Serikali akifanya, sisi tufanye, na serikali akitofanya pia tufanye. Tumetuambia la takunu immaa, idha ahsana an-nasu ahsantum wa idha asau asatum. Yani musiwe, yani sijui neno gani lenye kufaa, yani musiwe watu imma ambao kwamba yani watu wakifanya mema na nyinyi mtafanya mema. Serikali ikifanya tafanya, ikitofanya hatufanye. Watu wakifanya mema utafanya mema, wakifanya mabaya na wewe utafanya mabaya. Huo si Muislamu. Muislamu idha ahsana an-nasu an tuhsinu wa idha asau, pia wakifanya baya pia fanya jema. Mungu atuambia kwenye Qur'ani, idfa billati hiya ahsan, mtu akikufanyia baya wewe mregeshe, mlipe kwa mema. Ikiwa wao hawatusafishi, wewe usiongeze uchafu wako ukatupa nje, taka zako ukaziweka nje. Wewe watakaniwa uondoe za mwingine, vipi ukipeleka zako? Ukiona taka za mwingine, Mtume akwambia tumitul adha ani tariq, kuondoa udhia. Taka ni udhia. Jiwe barabarani laweza kuangusha mtu, ni udhia, ondoa. Umeona shimo, lifinike, lizibe. Haya yote ni katika mafunzo ya kuonyesha vipi sisi kama jamii, kama society tutaishi katika amani, tutaishi katika kupendana, tutaishi katika sulhu, tutaishi katika afya pia. Maanake udhia kuondolewa ni afya, yani kuwa iwe observe, yani afya yako, afya ya wenzako wasidhurike, wasipate na bakteria na malaria ama nini. Kwa hivyo ndo Mtume SAW salam akasema watumitu al-adha an at-tariq sadaqa. Katika hadithi nyingine Mtume anasema anna rajulan raa ghusnan, yani ghusna shaukin fi at-tariq fanahahu fashakara Allahu lahu dhalika faghufira lahu. Imekuja kuwa mtu ameona mwiba katika barabarani akaondoa ule mwiba, Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamshukuru akamsamehe madhambi yake kwa sababu ya kuondoa ule mwiba. Leo sisi wangapi utaona jiwe barabarani, utaona taka, utaona kitu ambacho kama mtu mzima akipita za kuanguka, we hata huna habari. Utaona ganda la ndizi ambapo kwamba mtu angeweza kukanyaga akateleza, ukapita kama si wewe, si wewe Muislamu aliyokuambia Mtume tumitu al-adha an tariqi sadaqa. Kwa hivyo Muislamu afaa, pamoja na kuwa kuna ibada za kuswali, kufunga, kusoma subhanallah, kumtaja Mungu, na hizi ibada hizi, bali hizi zina manufaa zaidi, kwa sababu manufaa yake si kwako wewe peke yako na wengine. Ukiondoa udhia, umejikinga wewe usipate maradhi na wenzako wasipate maradhi. Ukiondoa uchafu wa jiwe, umemwokoa mwenzako asianguke na wewe pia usianguke. Na ukitofanya utakuja kuanguka wewe. Waambiwa mchimba kaburi hukuja kuingia mwenyewe mwisho. Usipochunga kile ule mtego unaoweka, yani ama kitu umeona kimewekwa mwenzako aweza kuumia, ukawacha kusudi, waweza wewe mwenyewe ama mtoto wako ama mtu wako kaja kaumia na kile kitu. Ukiona hali ya afya na wewe katika wizara ama katika, usiporekebisha, atakuja mtu wako atadhurika.
Kwa hivyo tuwe makini katika kufuata mafundisho ya dini yetu ambayo kama ni mafundisho mazuri, mafundisho matamu. Wallahi mafundisho haya leo wasio Waislamu watakuja watausoma Uislamu, wataona mafundisho ya kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, watasema wao wote yani bughya yao ndo hii, yani lengo lao wanalolitaka ni mafunzo kama haya. Sisi tuna mafunzo kanzi kama hii, tuna vitu vya thamani katika dini yetu, lakini hatuzithamini. Tukiona wazungu au magharibi wamefanya kitu fulani yani mtu ataona kama ndo ameamka sasa, ndo jambo kubwa, ambapo kwamba yani utaona wataambia wazungu wafanya mema, wafanya hivi, wafanya hivi. Mtume wako amekupa mwongozo, wewe ndo hukufuata. Shida ni wewe hukufuata ule Uislamu wako unavyokufundisha, kusuluhisha baina ya watu, kusaidia mnyonge, kusamehe deni mwenzako ana shida ukamsaidia, ana uzito, ana maradhi ukamlipia bili yake, ana yani wangapi tumesema katika sadaka siri, wangapi watu kazi yao wao hatafuti mtu kumpa pesa. Kawaida mfano kuna maduka ya ration, watu wachukua deni, atakwenda bana, hebu nionyeshe kile kitabu cha watu wanaodaiwa madeni fulani fulani fulani, pa pa pa. Yani hiyo si jambo, si maswahaba. Sisi mimi ishanitokea mimi binafsi kwa kisoma, nikichukua ration, kija kulipa ration yangu naambiwa ishalipwa tayari. Ujue nani hataki kujulikaniwa? Wangapi leo wafanya hivyo? Mtu aenda katika maduka ambapo kwamba ajua watu wachukua vitu kwa deni, maduka ya ration, akamwambia bana, nimfungulie kitabu unaowadai, na ajua yule mwenye duka ni mwaminifu, sio wengine. Huwezi kufanya hivyo kwa sababu yule mwenye duka ukimwambia atazipiga yeye pande. Alilipiwa deni mtu, yeye atakuwa dhambi, badala ya kusaidia ile kheri kufanyia watu, mtu asamia deni yake, yeye atamdai yule deni na haki ya watu atakula. Kwa hivyo turudi tusome dini yetu. Dini yetu ina mafunzo mazuri, mafunzo matamu ambayo kwamba leo tuta apply, hatuna haja na ku apply mafunzo ya watu wengine. Japokuwa Muislamu akipata jambo zuri la kheri, hata kama la si la Muislamu atalichukua, alhikmatu dalatul mu'min. Lakini kwanza haya yaliyoko kwetu sisi tuyaonyeshe, tuyadhihirishe. Imekuwa Uislamu ni tofauti na Muislamu ni tofauti. Yaani kama Uislamu ni kitu, Muislamu ni kitu. Hapo ilikuwa takana ule Muislamu avae Uislamu wake, aonyeshe watu huu ndo Uislamu wangu. Kama vile Mtume alivaa Uislamu wake sallallahu alaihi wasallam, akamwonyesha yule mama mzee kuwa huu ndo Uislamu unavyonifundisha, mtu mzima nimsaidie, nimpeleke anapokwenda na haja yake na mzigo wake nimsaidie. Si kinyume leo watoto wacheza mpira, mtu mzima apite, hata hakuna mtu anayesimamisha boli kucheza, bali wengine mumpige mawe, mumpige na boli mtu mzima aanguke. Yani imekuwa kejeli, imekuwa dharau, imekuwa mafunzo ya Kiislamu waliokuwa yote yameachwa, imekuwa jamii imekuwa kitwa chini miguu juu. Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma rudda almuslimina ilayka maraddan jamila. Mungu Subhanahu wa Ta'ala turegeshe kwake marejeo ambayo kwamba ni mazuri. Kwa hivyo kuondoa udhia ni fadhila kubwa sana. Yasemekana katika bishara aliyopatiwa moja katika masahaba Saidina Aidh bin Amr, asemekana mtu aliota usingizini, akaambiwa bashiria Aidh, yani usahaba, bashiria Aidh pepo. Hakufanya. Siku ya pili akaota tena, akaambiwa mbashirie Aidh, ni sahaba huyu, mbashirie pepo. Hakufanya. Siku ya tatu mbashirie Aidh pepo, hakumwambia. Siku ya nne akaambiwa tena, akasema kwa nini? Amfanya nini huyo Aidh mpaka nimbashirie pepo? Akaambia innahu la yulqi adhahu fi tariqi almuslimin, huyo Aidh hatupi udhia wake katika njia za Uislamu, njia wote Waislamu na sio Waislamu. Yani yeye drainage system yake, mvua ikinyesha kwake nyumbani haimwagikii watu wengine, maji yake hayamwagikii. Leo sisi tanki lako likijaa juu ya dari, ule aliyoko chini apata udhia. Akramakumullah, ukimaliza always chooni waitupa dirishani, hata huna haya. Ukipempa mtoto wako tupa dirishani. Yaani ukiangalia sakafu ya wengine ambayo uko juu, yule ambaye uko chini yako sakafu yake, wewe kama unaitwaje? Ni helicopter ama ni zinaitwaje hizi zenye kuzunguka? Drone kama nini? Drone camera. Wewe hii Mombasa yetu nenda utazame kwa juu, uangalie na helicopter view, uangalie sakafu ngapi nyumba zenye mabamba ambazo hapo utaona mapempers, ma always, yani uchafu uchafu zote zimejaa juu. Zimetupwa na kurabu ama amekuja malaika kuzitayarisha pale. Ni watu wanaoishi juu ya wenzao kwa tupia wenzao chini yao.
Kwa hivyo hii yote ni jamii kama hii ya Kiislamu itakana mambo haya yasionekane kabisa. Ilikuwa leo Kenya wakiangalia usafi wa Mombasa ndio usafi zaidi. Kwa sababu gani? Kuna Waislamu. Wakiangalia jamii za Waislamu ndio usafi uko 100%. Hata kama serikali kaunti haifanyi, Waislamu wenyewe wafanya. Ilikuja tulisikia initiatives zingine mitaa mingine walianza kuchanga pesa, kila nyumba itoe ada kadhaa ya kusaidia kusafisha mitaa. Fikra mzuri. Kuna mambo mengine si lazima kusubiri serikali, hawafanyi, wewe fanya. Tumesema Mtume ametuambia msiwe kama, yani watu wakifanya mema mfanye, wakifanya mabaya nanyi mfanye mabaya. Watu wakifanya mabaya fanyeni mema, kuonyesha kuwa huu ndio Uislamu, huu ndio mema. Leo wangapi mtu atakula crisps zake mfuko kwenye matatu atupe, hata bila kujali, atasema kwanza kwenye ni kuchafu, karatasi yangu moja haizidisha iongeze. Leo itakuwa kila mtu atafikiria hivyo, kutasafika lini? Tumewekewa pengine dustbins barabarani, hakuna anayechunga, mtu atakula kitu. Imekuwa wale wanaotoka Ulaya wakija huku, utaona mtu ankula chocolate, ankula ice cream, atafuta ana dhiki, atafuta pa kutupa. Yani yule ambaye si Muislamu atufundishe sisi usafi. Wallahi mambo ya kusikitisha kuwa anayetoka Europe akija Kenya yetu, akija Mombasa, jamii ya Waislamu, akila chocolate ama akila chochote ambapo kwamba snacks atakula, akimaliza ataka kutupa, haoni mahali pa kutupa, ana dhiki, atamwona ataishika mkononi. Wallahi watoto ambao kwamba kutoka kule utaona aishika mkononi. Malezi haya hakuwa wazazi wao kule, wampawa na mazingira ya kule ambao kwamba wamejua ubinadamu kabla ya Uislamu. Lao watapata Uislamu watawapply vizuri, lakini hawajaonyesha Uislamu vizuri. Sisi leo mtu atakula ndizi ataitupa. Wewe nyumbani kwako ukila sahani yako kuinua huiinui, utaacha pale pale sahani yako, fanya kazi atakuja. Yaani wewe tembe zako ulipokula tembe ulizoangusha angusha chini huwezi kuziondoa, ukasafisha pale tu ulipokula, huwezi. Uislamu si hivyo. Wewe wavuta sigara, sigara yako maliza, tupa barabarani, hujali. Yaani Uislamu ambao kwamba umetufundisha maadili mema, umekuwa leo sisi Waislamu tutaletewa maadili mema na watu ambao sio Waislamu. Kule uzunguni leo ukimpa mtu dukani wanunua kitu atakwambia thank you. Leo wewe una zahma tu, yani dukani biashara pia hujui kumvutia customer. Pia customer yani umekuwa ni maneno makali. Huwezi kumwambia mtu thank you kwa sababu hata ni pesa yako ntoa. Amekupa service, ungekaa nyumbani kwako kama pesa yako itakufaa itakulisha. Amekaa pale akuhudumikia wewe na wewe umekuja pale amhudumikia yeye, kila mmoja anasu linnas, mwasaidiana. Kwa hivyo kila mmoja afaa appreciate mwenzake. Ukiona mtu mzima mpishe katika safu, katika foleni, mhurumie. Leo utaona watu ambao mahali foleni, ikiwa ni mwanamke amebeba mtoto apishwa mbele. Haya yote ni mafunzo ya Kiislamu. Mwanamke ambaye mtu mzima asifunge foleni, arukishwe. Lakini sisi jamii yetu na wewe mzee unchelewa, rudi nyuma. Utaona mtu aingia kwenye matatu ama kwenye basi, basi njaa, mtu mzima ansimama, yeye hata hajali, yeye amekaa, hafikirii huyu mtu mzima nikimpisha, huyu mtu mzima nikimpisha, pengine ataka upande wa dirisha asikie kutapika nikimpisha. Yote haya ni mambo, ni sadaka. Tumeelezewa sisi katika Subhanahu wa Ta'ala, tuambia kuwa katika sadaka pia mtu aweza kulala ikawa ni sadaka kwake yeye, ikawa ni jambo jema. Hii Ramadhani sisi tunaona khairi mtu kusoma Qur'ani, kufunga, kusali qiyamul layl, mtu kumfanyia ihsan mzazi wako, mamako pengine apika iftari akutuma wewe kwenda sokoni, ni sadaka kumfanyia mama. Mamako amechoka, amekula iftari usiku, amekupikia na daku, ukaenda katika mafuta ukamkanda maguu, ukamkanda kichwa, ile inaweza kuwa ni bora kuliko wewe kuswali raka 20 ama raka 30 ama raka 100. Ukamfurahisha mamako, ukamkanda, ukampumzisha, akahisi mtoto wangu ame appreciate. Sio mamako kusubiri amekupikia, amekunini, kisha isitoshe akiwa mzee umpeleke nyumba ya wazee. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi, atujalie kuwa kama sahaba wote waliosema alobashiriwa pepo, sababu yake ni kukinga udhia wake usitoke barabarani. Yani majani ya mti yakianguka yasianguke nje, mvua ikinyesha maji yasitoke nje. Yani wewe sort drainage zako ziende chini kwa chini, ziende mpaka mahali pa kufika. Na vile vile pamoja na kuwahimiza watu wafanye jukumu lao na serikali iwajibike, kwa sababu watu tukiwaambia pelekeni mahali fulani washapeleka, na anafaa kuchukua pia waje watu kuchukua, lazima serikali iwajibike ichukue. Watu tukiwaambia drainage, ikiwa mtu drainage ile ya public ina shida, ile drainage ambayo kwamba si yake binafsi ni ya serikali ina shida, sasa yeye hata akirekebisha yake atarekebisha leo, kesho shida tena. Kwa Hivyo na serikali iwajibike, itengeze drainage system, itengeze majaa ya taka, isafishwe, iangaliwe namna ya usafi ya mazingira, ambapo kwamba kama Uislamu unavyotufundisha. Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa.